Maneno ya afande yalikuwa ya kutisha, na baada ya muda kidogo alionekana mtu akija huko alikuwa akipiga mluzi. Hakuwa mwingine ila alikuwa ni Bwana Raymond, baba yake na Salome. Mkono wake wa kulia alikuwa ameshika mkongojo na mkono wake wa kushoto alikuwa ameshikilia bastola ndogo ambayo baada ya Bwana Meshaki kuiona alibaki kutetemeka. Alikuwa akitetemeka kwa oga, maana alijua kupona ni asilimia ndogo sana. Nilikuamini sana afande. Sasa nini kumefanya? Ina maana na wewe upo katika uovu huu? Ulikuwa ujue asilimia kubwa ya mapolisi tupo katika mpango huu. Kwa hiyo siri hii huwa haifichuliwi, na kama atatokea mtu akihitaji kufichua siri hii, basi kifuatacho ni kifo. Maneno hayo yalizidi kumuogopesha Bwana Meshaki. Alitazama kushoto na kulia, aliona njia pekee ya kujiokoa ni kukimbia mahali hapo. Alimtazama afande, alipoona amezubaa kidogo, alimsukuma kando na kukimbia. Mr. Raymond alirusha risasi nyingi, lakini ilikuwa ni bure kwa Bwana Meshaki. Alikuwa tayari ametokomea kizani. Shiti, huyu mtu si wa kumwacha kabisa, kwa sababu kama tukimwacha itakuwa hatari kwetu. Naomba umfuatilie na apatikane akiwa hai au amekufa. Amri ilitolewa na Mr. Raymond. Mr. Raymond, msikilizaji wangu, ni baba yake Salome. Sasa baada ya kukimbia kwa umbali mrefu, Bwana Meshaki alifika katika daraja moja la zamani na kuingia chini ya kalavati. Alitoa simu na kumpigia mke wa Mr. Mikaeli, lakini simu ilipokelewa na Lozi ambaye siku hiyo alikuwa amelala kwa wazazi wake. Madamu, nina wakati mgumu sana na hapa nilipo nimetoka kwenye mikono ya Mr. Raymond. Alihitaji kuniua na ile siri imefichuka sasa. Itakuwa ngumu kumkamatisha mume wako mikononi mwa polisi. Sasa tafuta mbinu nyingine. Bwana Meshaki alizungumza bila kujua aliyepokea simu hakuwa mke wa Mr. Mikaeli, msikilizaji wangu, ila alikuwa ni mtoto wake. Hello madam, sema kitu basi tujue tunafanya nini. Maana nipo katika wakati mgumu sana na sijui kama familia yangu itakuwa salama. Samahani, mama yupo kwenye kikao cha familia, nitamjuza kama ulimpigia. Lozi alizungumza na kukata simu. Alikuwa ni mwenye maswali mengi sana, hasa baada ya kusikia maneno ya Bwana Meshaki. Huyu mwanamume alikuwa anajaribu kusema nini? Au kuna siri ambayo imejificha kubwa sana kuhusu baba na Mr. Raymond? Lozi alijisemea bila kupata jibu, lakini aliweka ahadi na moyo wake kwamba lazima ajue kipi kinaendelea mpaka watu kutaka kuuana. Sasa msikilizaji wangu, siku hiyo ilipita salama, lakini siku iliyofuata asubuhi na mapema, Lozi alikuwa wa kwanza kuamka. Aliandaa kifungua kinywa na kuweka mezani, lakini muda wote akili na mawazo yake vilikuwa bize kuchambua yale ambayo aliyasikia jana kutoka kwa Bwana Meshaki. Good morning mwanangu, unawaza nini? Mbona umeshika tama jamani? Ilikuwa ni sauti nzito kutoka kwa Mr. Mikaeli ambayo ilimtoa Lozi kwenye msongo wa mawazo. Hakuna kitu baba, lakini mama yuko wapi? Yupo chumbani kwake. Lozi hakutaka kusubiri, alielekea chumbani alipo mama yake, na baada ya kufika alimsalimia kisha alimuuliza swali ambalo lilimshtua mama. Mbona unashangaa mama? Najua kuna jambo linaendelea, yani kama siri ambalo mimi silifahamu. Sasa nahitaji kufahamu ni jambo gani na kwa nini unanificha muda wote? Mama Maliko hakuwa na neno la kusema, ila alibaki kumtazama Lozi ambaye alionekana kuwa na shauku ya kutaka kujua jambo hilo. Lakini wakati wakiwa katika ukimya wa muda mrefu, simu ya Mama Maliko ilianza kuita na aliyekuwa anampigia alikuwa ni Bwana Meshaki. Lozi aliona jina hilo na haraka aliwahi simu ile kuipokea. Na msikilizaji wangu, sasa tuje upande wa Maliko. Asubuhi aliamka mapema sana, alipata kifungua kinywa na kuanza safari yake kuelekea nyumbani kwa Maya. Hapakuwa mbali sana kihivyo, ilimchukua kama dakika 30 kufika. Lakini wakati amewasili alikuta wanaume watatu wakiwa nje, lakini mmoja wa wanaume wale alikuwa akimfahamu, ambaye ndo Julius. Julius anafanya nini mahali hapa? Alijiuliza pasi kupata jibu. Lakini wakati akiwa kwenye maswali mengi, aliona geti likifunguliwa na Maya alitoka, na hii ilimfanya moyo wake kwenda kwa kasi sana. Lakini wakati anapiga hatua kusogea, alimuona Maya akijongea alipo Julius. Ilibidi asimame kushuhudia ni kipi kilichokuwa kinaendelea pale, maana Maya alikuwa akijuana na Julius. Alishindwa kupata jibu, lakini alitulia kutazama mchezo uliokuwa ukiendelea hapo.
We mwanamke, mbona nimekupigia simu yangu hupokei? Ina maana una kiburi sio? Julius bila salamu alianza kumshushia maswali ambayo Maya alimshangaa mwanaume yule aliyekuwa na itikadi za kikoloni. Sasa kama nilikuwa busy, nawezaje kupokea simu? Alafu unaniuliza kama nani? Maya aliongea kwa kujiamini na kumtazama mwanaume huyo ambaye alikuwa amevalia nguo za gharama sana. Naongea nikiwa kama mwanaume na unatakiwa unijibu kwa adabu, kwa sababu kama utaendelea kunijibu utakavyo, basi huenda ukajikuta matatizoni. Kwa hiyo jaribu kuwa na heshima pindi ukiwa unaongea na mimi. Oh, kumbe. Sasa acha nikwambie kitu. Mimi huwa siogopi mtu katika maisha yangu kabisa, zaidi ya Mungu wangu pekee. Kwa hiyo na wewe jaribu kuchunga mipaka yako. Kinyume na hapo na wewe utajikuta sehemu mbaya. Maya alimaliza kuongea na kugeuka ili kuondoka, lakini ghafla alishikwa mkono na kuvutwa. Alikosa balance na kujikuta akiangukia kifuani kwa Julius. Na bila kuchelewa kijana mmoja wa Julius alitoa simu na kuwapiga picha ambayo iliwafanya waonekane kama wapenzi. Tukio hilo Mariko aliliona na kujikuta akiingiwa na hasira sana, ambayo hiyo hasira iliambatana na wivu. Msikilizaji wangu, Maya alihangaika, hatimaye alijitoa kifuani kwa Julius. Hakutaka kujali alikuwa ni nani, ila alimuacha kofi ambalo hata vijana wale wa Julius walishangaa, maana katika maisha yao hawakuwahi kumuona bosi wao akipigwa wala kukaripiwa na mtu yeyote. Mshenzi mkubwa wewe, jaribu kuwa na adabu na usinizoe, la sivyo nitakushtaki. Maya aliongea kwa jaziba na kugeuka ili kuondoka, lakini kabla hajafika mbali alikumbatiwa kwa nyuma. Aligeuka na kukutana na Julius tena. Kitendo hiki kilikuwa ni cha kikatili na aibu kwa upande wake. Alimsukuma kando, lakini Julius hakuwa tayari kumwacha Maya. Aliinuka na kumfuata tena, lakini kabla hajamfikia alijikuta akienda chini baada ya kupigwa teke zito. Naam. Alikuwa ni Maliko ambaye alifika hapo na kufanya tukio hilo. Lakini vijana wa Julius baada ya kumwona Maliko walikimbia na kumwacha bosi wao, kwa maana walikuwa wakimjua Maliko na uhatari wake. Hata upande wa Maya alikuwa haamini anachoona mbele yake. Yaani kuna muda alihisi huenda anaota ndoto ya mchana, lakini haikuwa ni ndoto, lakini ulikuwa ni kweli mtupu. Maliko alipiga hatua kadhaa mpaka alipo Julius. Alimuinua kisha alimtandika ngumi nyingine, lakini ngumi hii haikumfanya Julius kuhisi maumivu kutokana na mshangao ambao alikuwa nao baada ya kumwona Maliko. Nafikiri unajiuliza maswali mengi, lakini mimi sijafa, ila nilikuwa mbali na wewe kwa muda sasa. Nimerudi, naomba kaa mbali na huyu binti kwa sababu ni mwanamke ambaye nampenda. Maliko alitumbua jipu na kufanya Maya kushtuka, maana alihisi kama masikio yake hayajasikia vyema. Umerudi? Basi sawa, hata mimi nilimisi sana vita yako na mimi. Sasa kama mwanzo hukufa, basi awamu hii utakufa kabisa. Tena utakufa kifo kibaya sana. Na huyu mwanamke tayari ni mwanamke wangu. Kwa hiyo jiheshimu. Julius aliongea kwa kujikaza, maana alijua jinsi gani Maliko alikuwa hatari. Hakutaka kubaki hapo, alirudi ndani ya gari na kuondoka zake haraka. Huku nyuma Maya bado alikuwa akimtazama Maliko ambaye alikuwa ni mwenye hasira sana, huku macho yake yakuwa bize kuisindikiza gari ya Julius. Maliko, umejuaje kama niko mahali hapa? Maya hakupata jibu lolote zaidi ya kumbatia ambalo lilimsisimua mwili wake. Alibaki ametulia kwa dakika kadhaa. Hakuwa na ujanja wowote wala kufurukuta wala kujinasua mpaka pale Maliko alipomwachia. Lakini macho yake yalijaa aibu, na hii ni ishara mojawapo ya upendo, msikilizaji wangu. Hakuwa na uwezo wa kumtazama Maliko usoni tena, na hata maneno yake yalikuwa ya kigugumizi ambacho hakuelewa ni wapi kilitokea. Kwanza kabla sija kujibu swali lako, basi nahitaji kujua una uhusiano gani na yule mpuzi. Mimi sijui, ila nashangaa tu huwa ananifuatilia, lakini simfahamu kabisa hata kwa jina. Maya alijibu kwa kujikaza. Basi sawa, hakuna shida, kila kitu niachie mimi, nitamshughulikia. Basi sawa, karibu ndani. Maya alitangulia na Maliko alimfuata nyuma, lakini macho yake yalikuwa bize kutalii katika mwili wa Maya. Ama kwa hakika alikuwa ni mwanamke mwenye mvuto na alikuwa ni mwanamke mwenye umbile zuri sana. Mwanamume yoyote aliyekuwa akimtazama Maya alitamani kumuoa.
Yaani alikuwa ni mwanamke ambaye kiukweli alivutia sana. Naam, msikilizaji wangu, baada ya picha ya Maya na Julius kupigwa, moja kwa moja ilitumwa kwa Tresha ambaye alishangaa kuiona, na hata alipomwonyesha Salome alishangaa sana. Lakini hii ilimfanya kufurahi, maana aliona hiyo itakuwa njia nyingine ya kumweka Maya mbali na Mariko. Kumbe mwanamke mwenyewe ndo Maya, Tresha alihoji kana kwamba alikuwa hajaona. Ndio wifi yako? Lakini itakuwa njema kama nitamtumia Lozi. Naamini ataumia sana na hata ndoto zake za kuwaunganisha Maya na Mariko zitakoma. Ndio ufanye hivyo haraka sasa. Basi msikilizaji wangu, Salome ilibidi kufanya hivyo. Lakini wakati huo Lozi bado alikuwa na shauku ya kutaka kujua ni kipi ambacho mama yake anamficha. Aliendelea kulazimisha kujua, lakini juhudi zake ziligonga mwamba. Mama, kama huwezi kuniambia basi nitakwenda kumuuliza baba. Okay sawa, nitakwambia, lakini naomba iwe siri. Hata kaka yako Mariko asifahamu chochote. Niahidi kutunza siri hii. Usijali mama. Lozi ilibidi akubali, na ndipo mama yake alianza kumsimulia kila kitu. Ila hakutaka kumpatia siri ya baba yake, ila alimpa siri ya wao kuwa mayatima. Hapana mama, hapana kabisa. Haiwezekani, wewe ni mama yangu. Sitaki kujua mengine. Lozi hakutaka kukubaliana na ukweli huo. Aliamini huenda mama yake alikuwa akimdanganya. Tazama hii picha, hawa ndio watoto wangu wa kuwazaa, ila ninyi ni watoto ambao niliwachukua baada ya watoto wangu kufariki. Niliwachukua katika kituo cha kulelea watoto yatima na niliwalea kama wanangu. Lakini kama utahitaji kujua ukweli zaidi, nitakupa address ya kituo ambacho mlikuwa mnalelewa. Ni ndani ya kanisa lililokuwa kando ya mji. Naamini huko utajua kila kitu kuhusu maisha yako na wazazi wako. Mama alihitimisha. Lozi alijikuta akiishiwa nguvu. Lakini muda huo huo simu yake iliingia ujumbe, na ulikuwa ni ujumbe kutoka kwa Salome. Alishangaa sana, maana haikuwa kawaida Salome kumtafuta. Basi ilibidi afungue kutazama, na ndipo alikutana na picha ambazo zilifanya mapigo ya moyo yake yaende kasi sana. Maana ilikuwa ni zaidi ya mshtuko, msikilizaji wangu. Hey. Lozi alishtuka sana baada ya kuziona zile picha ambazo alitumiwa na Salome, na hii ilimfanya mpaka mama yake kumshangaa. Alijaribu kumuuliza ni kipi ambacho kilikuwa kinaendelea, lakini Lozi hakutaka kusema chochote zaidi. Aliinuka na kutoka mpaka nje. Alitafuta namba ya Mariko na kumpigia, lakini simu ilikuwa haipatikani na alizidi kuvurugika kabisa akili yake. Wakati akiwa kwenye harakati za kumtafuta Mariko, mara simu yake ilianza kuita, na aliyekuwa anapiga alikuwa ni Salome. Alitambua nia ya kumpigia, hivyo alishusha pumzi na kupokea. Kisha aliongea kana kwamba hakuwa na kitu ambacho kilimshtua. Yesi wifi Jina, niambie. Lozi alizungumza kwa utani, lakini moyoni mwake alikosa furaha kabisa. Ehe, eti wifi Jina. Yaani kwanza nikupe pole kwa sababu mwanamke ambao ulikuwa ukimwamini na kumtegemea kama wifi yako anatoka na mdogo wa Tresha, yani Julius. Kwa sasa njia nyeupe na kwenda kuteka moyo wa kaka yako. Salome aliongea kwa kujiamini na kuzidi kuupasua moyo wa Lozi. Lozi ambaye hakutaka kushindwa kirahisi kihivyo. Oh, sawa. Unakaribishwa wifi yangu kwenye familia yetu. Lakini nikuulize, ni vipi kama nitakwambia kuwa kaka yangu ndiye ambaye alimuua Anita? Unafikiri utakubali kuwa na yeye? Swali hilo lilimshtua Salome, maana alikuwa ameguswa sehemu husika. Ukimya ulitawala kidogo. Salome pozi lilimuisha, lakini Lozi alitambua kwamba alimgusa Salome sehemu nyeti. Sasa ilikuwa ni zamu yake kutambua, na Salome hakuwa na neno la kusema zaidi ya kukaa kimya kama alibandikwa gundi mdomoni. Jamani wifi, mbona kimya? Ujue unanipa wasiwasi sana. Okay sawa, lakini kaa unafikiria, kwa sababu siri hii ikifichuka, si kwamba utamkosa kaka Mariko, bali utajikuta umeishia jela. Kwa hiyo maamuzi ni yako, kusuka ama kunyoa. Lozi alimaliza kuongea, lakini wakati anageuka aligumiana uso kwa uso na mama yake, kwa maana kila alichokuwa akiongea alikuwa mama amesikia. Patamu hapo msikilizaji wangu. Unaongea kuhusu nini mwanangu? Ina maana kifo cha Anita kilikuwa kimepangwa?
Ni nani ambaye alikuwa amepanga kumuua? Naomba uniambie tafadhali. Mama alikuja juu, maana Anita alikuwa ni binti ambaye alitokea kumpenda kutokana na ukarimu wake. Hapana mama, hakuna ambacho kimetokea, ila kuna mtu nilikuwa najaribu kumtisha, lakini hakuna kingine. Mimi najua wifi Anita alikufa kwa ajali. Hakuna kilichokuwa kimepangwa, lakini ni mipango ya Mungu. Naomba uwe mpole tu mama. Rosie alimtuliza mama yake, lakini hakutaka kumuelewa. Mimi sio mtoto Rosie. Mtoto ndiye ambaye angekubali kirahisi, lakini mimi sitaweza kukubaliana kabisa. Naomba uniambie ni nani ambaye alihusika katika kifo cha Anita. Niambie sasa hivi. Unasikia mwanangu? Mama Mariko alizidi kulazimisha, lakini mwisho Rosie aliamua kumwambia ukweli ili kuepusha usumbufu. Na msikilizaji wangu, kufikia hapo sina la ziada katika sehemu ya 12 ya simulizi yetu nzuri ya Penzi Tamu. Je, Rosie alimwambia mama yake ukweli gani kuhusu kifo cha Anita? Je, ni Mariko alimuua au alimwambia kitu gani? Mimi na wewe hatujui, lakini majibu utayapata katika sehemu inayofuata, nikimaanisha sehemu ya 13. Kwenye maiki ulikuwa nami yule yule msimuliaji wako Leonard John. Labda nikukumbushe kwa wewe ambaye haujasubscribe, jaribu kusubscribe kabisa, comment, like na share pia. Ni muhimu sana msikilizaji wangu. Kwa sasa tu nikuage, bye.